Mwanaume hamchi Mungu, utasemaje anachiti? Hayo ndio maisha. Anaishi maisha yake. Wewe vipi wewe? Mwache mwamba aishi maisha yake. Jamani, kweli unakuja kushitaki kwamba mbwa amebweka? Jamani. Kama jamani, mbwa wangu anabweka jamani, haimbi nyimbo anabweka. Jamani, please. Kama tu hata watu wa Mungu kanisani they struggle. Please. Vipi? Huyu ana Roho Mtakatifu, amejikana, lakini bado ramashakaya nendola mahita, Mungu nipe neema Bwana. Anafunga kutiisha mwili, anafunga tatu kavu kutiisha mwili. So what do you mean when you tell us my husband is cheating? Nimegundua pale ofisini anatembea na vibinti vidogo. Hivi kwangu anakosa nini? Oh, oh. Hujaambiwa. Kwako anakosa vitu vingi. Wewe ni tikiti, anapenda na maepo. A person who wants quick riches will get into trouble. Ndio leo kumwoa binti mpaka kwanza uwe na vitu, kwa sababu unakuja kumkwamua kiuchumi. Kwake ndoa ndio mkukuta, mkakati ndio mkukuta. Ana maswali kama yote, kazi yako, salary slip. Anakuuliza maswali kana kwamba ni afisa mikopo wa CRDB Bank. Anataka umwambie umwonyeshe salary slip, umwonyeshe bank statement. Yaani anakuuliza unakaa wapi? Na mpaka mtego huo ni mtego huo. Usijibu kwa haraka, anafahamu. Ukisema unakaa Msewe, anajua Msewe wanakaa watu wa namna fulani tu. Unakaa wapi? Wanakaa Mikocheni. Anakuambia ipi? A au B? Sababu anafahamu A wanakaa Hoehai, B ndio wenyewe. Sema nakaa Mikocheni, sijisikii amani. Unakaa Mikocheni A, sijisikii amani. Mikocheni B. Kama nakuelewa vile. Kwa ungependa harusi iwe lini sasa? Na ukitaka umloge kabisa unakuwa na gari, hata kama ni ya Uber, unakuwa na mafunguo za gari. Unakuwa na funguo kama hizi, alafu unakuwa na kasimu. Unazungusha hivi. Unakuwa na simu. Unaweka hivi. Ajue tu brand ni iPhone. Chukua hata ya kuazima, chukua hata ya kuazima. Dada, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Sasa bro, sikiliza basi. Hiyo nyumba basi ishe basi. Sawa, najua hata kama ni gorofa, najua ndio, na hata kama ni gorofa basi isichukue muda mrefu. Mimi na mipango mingine bana. Nataka kuoa. Yes. Alafu si ile room ya pale, ile master ile veranda ile, yes, ya. Kwa sasa pale ile sehemu mweke pia sehemu nyingine pia kama sehemu ya kupumzika mtu na mume. Yes. Kwa lini hii nyumba inaweza kaisha? Asante. Mafundi bana. Unasumbua sana. Mafundi bana wanasumbua sana, najua ile mafundi. Hapo sasa kaka hapo sasa milima imeshushwa, mabonde yame bado potoka.
Dada, nimekupenda. Hata mimi pia kweli ninavyokuona kabisa ni mtu wa Mungu, uko na kubwa sana, wewe ina shida kaina, umeokoka, unampenda, yaani unavyoonekana tu wewe una star, umeokoka, yaani wewe ni mtu wa Mungu kabisa, haina shida kabisa. Nasikia amani, nasikia amani, asikia amani, ameona dalili za mkukuta. Mkukuta ni mpango wa kuondoa umaskini Tanzania na kukuza. Okay, mkukuta ni mpango wa kuondoa umaskini na kukuza uchumi Tanzania. Sasa ile Tanzania wewe iondoe, unaitwa nani? Nani? Betha. Kwa hiyo ni mkukume. Mpango wa kuondoa na kufuta maskini na kukuza uchumi wa mele. Wewe unaitwa nani? Mkukufa, mkukufo. Wewe unaitwa nani? Nani? Alfonsina. Unaona? Mkukua. Ndio mabinti wamejiingiza kwenye mahusiano ya hatari ya mpagani ambaye amepangwa sana. Ameelezewa baba, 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 uelewi tu baba, huyu mtu anampenda Mungu. Anakufuatilia sana kwenye mtandao. Amesubscribe channel yako. Anakukubali sana baba. Anampenda Mungu ingawa ni Mkatoliki. Na ni follow wako. Yaani yeye hata ujenzi pia anasema mkiwa na ujenzi ni mshtue, atasupport. Na pia ana masomo yako mengi sana baba, anakuelewa sana. Namba yake nini hiki? Nini hiki? She wants to get rich quickly. Ndoa sio mkukuta. Ndoa haijatengenezwa iwe ni mpango wa kuondolea umaskini. Sawa dada? Tumeelewana dada? Tumeelewana vizuri kabisa. Unaolewa na mtu sio kwa kuwa ana hela. Sijui kama umenielewa. Mungu anaongea na wewe. Haleluya. Mabinti wamejiingiza kwenye ndoa za watesi. Atakutesa hasa mtu ambaye ni mpagani kabisa, mtu ambaye hana Mungu kabisa. Kitu pekee anacho ni hela za kulagai, sio za kuishi, za kulagai tu. Ukishaingia kwenye ndoa unagundua hana kitu, umeshaingia. Kwa sababu ulitaka mafanikio ya haraka. You will get into trouble. You will get into trouble. Mafanikio ni jambo linachukua muda, usilifanyie haraka. Anasema those who want to get rich quickly, they will get into trouble. Mstari wa 22, great people, 22, ongeza 22, 22. Great people try to get rich quick but don't realize they are heading for poverty. Biblia inakufahamu sana, ilikuonaga zamani kabla hujaja. Ikaenda mbele yako. They try to get rich quick but they don't realize they are headed for poverty. Utajikuta umekuwa maskini kuliko ulivyokuwa kabla ya kuolewa. Wakati unaanza kupambania divorce na kutoa hela kwa mawakili ili muachane na yule ambaye ulituambia kwamba anampenda Mungu ingawa ni Mkatoliki. Mtu ambaye hampendi Mungu, wewe amekupendaje? Mtu ambaye hampendi Mungu, dada, tunakuuliza swali la Kiswahili. Mtu ambaye sijataja jina la mtu, relax. Mtu ambaye, okay, basi sikuangalie. Mtu ambaye hampendi Mungu, amewezaje kupenda? How can you submit your life to a man who is headless? Kwa nini ujiweke chini ya mtu ambaye hana kichwa? Who is the head of your man? Because he will become your head. Mume ni kichwa cha mwanamke. Yeye pia inabidi awe na Kristo, awe kichwa chake, si ndio? Si ndio? Wewe nakuuliza swali la Kiswahili, nani kichwa chake? Hana kichwa, ila yeye atatakiwa awe kichwa chako. Unaongozwa na jini.
Baba, ndoa yangu ina changamoto. Sasa ni jini. Halina kichwa. Halina kichwa. Halina kichwa. Nyie hamjui maisha, binti zangu. Mnadhani simu kubwa na wigi 300,000 anakupatia eti ndo mapenzi. Mapenzi si hayo. Mwanamke anahitaji kupendwa, sio tu kupewa vitu, upendo wa Kristo na kanisa. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Bakhresa anavyompenda mke wake, si ndio? Kama Diamond anavyompenda nani? Zuchu, si ndio? Ni hivyo? Ni kama nani? This is sacrificial love. A woman needs a man who will love her with a sacrificial love. A man who can sacrifice for you. Upendo wa agape, sacrificial. A man who will forgive your many mistakes. Many, many mistakes. And all men can handle your beauty. Wanaume wote wanaweza kushughulika na urembo wako. Sio wote wanaweza kushughulika na mapungufu yako na makosa yako mengi. Sio wote. Sio wote. Sio wote. Sio wote. Ila unavutia kwa urembo wako. Ukiingia ndani haoni urembo. Makosa, mapungufu, makosa, mapungufu. Anagundua unakoroma sana. Hujui kupika kabisa, hujui kufua nguo, mbishi kwa asili. Je, bado ataendelea kuvumilia? Achukuliane na mambo yako ya udhaifu na aendelee kupenda. Anaweza, anaweza. Hawezi. Akishafanya ngono na wewe hajui tena mambo mengine ya kufanyia. Usiname chini, inuka. Naongea na wewe, usiname. Inuka ule unywe. Mwendo bado unaendelea. Sex takes few minutes. Ila maisha ni ya lifetime. Till death do you part. Na mabinti wengi wafahamu, nyie mna makosa mengi sana kuliko wanaume. Sababu kwenye mahusiano mamlaka haikosei sana. Kama jina nakwambia. Mamlaka haikosei sana. Okay, natengeneza vizuri. Mamlaka haikosei. Mamlaka haikosei. Sababu mamlaka inatoa order. Ile order isipotekelezwa sasa, huyo ambaye hakutekeleza amekosea sasa. Kwa automatic utakosea sana tu. A man will have authority over you. Remember that. Kabla hujasubmit maisha, ujue jamaa atakuwa kichwa. Atakuwa na maamuzi. Na ukiyapinga ndio unaitwa mwasi sasa. Na ashindanaye na bwana wake. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Kwa ni kupondwa tu. Unapondwa tu. Unapondwa tu. Bali unaanza, oh, the guy is not faithful, he is cheating. Unategemea nini? Mwanaume hamchi Mungu, utasemaje ana cheat? Hayo ndio maisha. Anaishi maisha yake. Wewe vipi wewe? Mwache mwamba aishi maisha yake. Eti oh, pastor, baba nashangaa sana huyo mume wangu. Nimegundua, nimeona simu yake. He's a cheater. Jamani, kweli unakuja kushitaki kwamba mbwa amebweka? Jamani. Kama jamani, mbwa wangu anabweka jamani, haimbi nyimbo anabweka. Jamani, please. Acha kutupotezea muda. Mbwa huwa anabweka. Ni asili yake. Mwanaume kwa asili haridhiki na mwanamke mmoja. Kwa asili.
Ni mpaka awe na mtu kichwa juu yake. Kwa hiyo anaacha kufanya mambo yale kwa sababu kichwa kinamwambia asifanye na kichwa kinampa neema ya kutokufanya. Ni hivyo tu, ni hivyo. Walikuwa wajui hawa, walikuwa wajui hawa. Waone, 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 waone. Ndio maana kabla Yesu hajaanza kuwa kichwa cha wanaume, Mungu alikuwa hashughuliki na watumishi wake wakiwa na wanawake wengi. Wala hakuna nabii aliwahi kutumwa kama nenda kamuonye Daudi kwa nini ameoa tena. No. Mungu alikuwa hashughulikagi nayo mambo hayo. Wala ni jambo la kawaida. God knows our nature. He knows his men. Daudi ana wake na masulia. Masulia ni nini? Nyumba ndogo. Side arrangements. Side chicks. Na Mungu haja, hakuna siku Nathan alitumwa kama Daudi umeanza kuwa na nyumba ndogo tena masiwa Bwana. No, no, no. Na Mungu akamwambia kosa ambalo tu alifanya kwamba alilala na mke wa mtu, na akaambiwa hivi, ungetaka wengine ungepata tu, mbona ina shida wako wengi tu. Ungepata tu. It was not an issue. Wala watumishi watu wa Mungu ambao tunawasoma wote walikuwa na wake wengi tu. Daudi ana wake wengi tu na masuria. Sulemani ndo brother wetu Sulemani ndio yeye akasema anataka apeleke somo la uhakika. Wala Sulemani haikuwa issue kuoa wanawake wengi. Issue ni kwamba tu alioa wanawake wageni. Ni hicho tu. Ni hicho tu. Ugomvi wake na Mungu, ameoa sio wanawake wengi. No, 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 ameoa wanawake wageni. Ni hicho tu. Angejitahidi mwamba akaoa tu Israeli, angepewa vema, good man. Mwanaume hajaokoka, ana kichwa, humtoshi dada, humtoshi. Mwanaume ni kama mtu aliyekula matunda mengi, anapenda fruit salad. Anapenda nini? Tikiti kidogo, komamanga, embe. Kwa kama tu ni apple, hatosheki na apple. Anataka na embe, zabibu pia kidogo, si ndio? Tikiti maji kidogo, si ndio? Machungwa kidogo pale, limao, pilipili mbuzi. You should foresee things, eh? Lazima uyaone mambo kama huyu mwanaume atachiti tu. Hana kichwa, hana Kristo. Ni Kristo, ni listen, I'm a man. It takes grace to stay with one woman. It takes grace. It takes grace and a full submission to your head, to Christ who is your head. Bila hivyo, listen, kama tu hata watu wa Mungu kanisani, they struggle. Please. Vipi? Huyu ana Roho Mtakatifu, amejikana, lakini bado ramashakaya mendola mahita, Mungu nipe neema Bwana. Anafunga kutiisha mwili, anafunga tatu kavu kutiisha mwili. Yule ambaye hafungi, ambaye ana Mungu, hana, ni ile hofu ya Mungu ambayo unakuwa nayo kwa kuwa kichwa ni Kristo. Kuna mambo sifanyi kwa sababu baba yangu hataki niyafanye, namuogopa. Ila kama asingekuwepo ningeyafanya. Yako mambo hufanyi kwa sababu ya kichwa. Hata nyie hapa kuna mambo nyie wachungaji hamfanyi sababu ya kichwa. You fear his authority. Kama huyu atajua, tunakijua hata pena atakushughulikia. Kwa hufanyi sio kwa kuwa hayafanyiki, sio kwa kuwa huyapendi, ni kwa sababu tu ya hofu ya kichwa. You have the head there. So what do you mean when you tell us my husband is cheating? Nimegundua pale ofisini anatembea na vibinti vidogo. Hivi kwangu anakosa nini? Oh, oh. Hujaambiwa. Kwako anakosa vitu vingi. Wewe ni tikiti, anapenda na maepo.
Upande ndio mnakwazika tunapoongea mambo kama wewe ndio unakwazika, eh? Wewe ndio unakwazika tunapoongea Biblia. Sasa kwani unakwazika? Au sio wewe? Sio wewe, okay. Nilisi ni wewe. Yaani kuna mtu unaiona dhiki ambayo inakuja, yaani wewe unaumia saa hizi. Ile anacheka tu. No, it's okay. The guy, yani, he understands me. He understands me. He's so caring. You see, there's no guy, there's no man in this world who understands me like Jamali. Jamali understands. Jamali understands me. Oh my God. Oh, younger girl, young girl. He understands you, eh? Amejiadjust tu ila kuelewe. Amejiadjust. Sababu anajua wakati wake ni mchache kujiadjust baadaye. Akisha kukamata, no more adjustment. No utaanza, these days he doesn't understand me. Look at you. He has changed. Kabadilika sana. Hakuwa hivi. He was so caring, so understanding. Yaani sisi mpaka siku hizi, mpaka mimi sijawahi kubishana na Jamali tangu tumeanza mahusiano. Sijawahi. Nikimwambia jambo ananisikiliza. But nowadays Jamali does not understand me. Oh, poor girl, poor girl, poor girl. Poor girl. Unatia huzuni sana. Unatia huzuni sana mdogo wangu. Kiingereza na ule uzungu wako ndio utakuponza ule uzungu wako. You see, you know, these church boys, they are not romantic. You see, church boys, they are just full of scriptures. Unawadhihaki vijana wetu kwamba they are full of scriptures. Unawadhihaki, unawadhihaki masihi wa Bwana, unawagusa masihi wa Bwana, unawadharau masihi wa Bwana. Ni nani aliyemgusa masihi wa Bwana akawa hana hatia? Tatizo baba, these boys, baba hujui, they don't know love. They don't know love. Huh? Washamba sana hawa. Wenyewe ni Mathayo tu na Waefeso. Yaani, can you imagine baba mpenzi wako anakutext kwa maandiko? Ha, sasa huyu si mtu huyu, huyu si mtu huyu. Amejaa neno. Eh? Neno la Kristo lijae kwa wingi moyoni, amejaa neno. Ya asubuhi anakuchapa na Waefeso. Alafu mchana anakutumia Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wako, hutapungukiwa na kitu. Eh? Alafu usiku anakupiga andiko, anakuombea, anasema weka simu kwenye sikio, nataka nivunje ngome za kuzimu za upande wenu, nataka anasema rama shakaya mendola kapai yakataya. Ye hataki hayo. Hataki hayo. Hataki hayo. Anataka danganywe kwa sifa ambazo hana. Aimbiwe nyimbo. Hakuna kama wewe. Sio kweli, wako wengi sana kama wewe. Niwapatie story yangu ya mwisho. Kaeni niwapatie story yangu ya mwisho. Ai! Mungu wangu we. Eloi, Eloi. Kuna mtu amekwazika. Ni nani huyo? Ni wewe. Wewe makini sana, kukwazika kwenye mahubiri sio jambo zuri. Haipendezi. Ni wewe, sio wewe? Asante sana. Binti yangu mmoja alinipigia simu. No, alikuja kuniambia kwamba baba, yale mahusiano siwezi tena. Alikuwa amechumbiwa na kijana wangu kanisani. Story ya kweli, ufufuo na uzima. Nikamwambia binti yangu, kipi tena kimekushinda? Yule kijana ni kati ya vijana wangu ambao yani wema, spiritual, disciplined, yani ana sifa zote za mume anayefaa. Baba, siwezi tena. Baba, kipi? Akasema dad, can you imagine? Nikaanza kuvuta hisia. Huyu kijana wangu kapiga tukio gani? Sema dad, can you imagine? Huyu kijana wako ananipigia simu.
Ananihubiria dakika 15. Alafu ananiombea kwenye simu nusu saa. Baba, huyu ni mpenzi au askofu? Nikasema sasa jamani, sitaka ndo mshukuru Mungu. Si ndio? Kwamba baba, nimekuja leo. Wengine sijui, lakini mimi, si ndio? Watu kizazi hiki kina yatukana matukufu. Yaani, how can you criticize my boy? Kwamba anakupigia simu, baba, yani hana mapenzi, yani ni maandiko tu, mara wa Efeso, mara uchungaji mwema, yani mimi inakera baba, inakera. Sasa nataka tu nijue hivi yeye ni askofu wangu au ni mpenzi wangu? Sasa baba, siwezi tena. Kijana anapokupigia simu kwanza nataka kwanza tuipite kwanza kidogo hii Yeremia 23. Tuichambue kwanza Yeremia 23. Na amefika hapo anasema basi nikuombea sasa. Anasema baba ananiombea, eti ananizungushia damu ya Yesu, eti ananilinda. Mimi sitaki. Kwani asiwe romantic kama wengine? Nikakumbuka ni kama vile Israeli wanamwambia Samueli, tunataka sisi pia tuwe kama mataifa mengine, sisi pia tuwe kama watu wengine bana. Huyu Mungu sio kabisa huyu, sisi pia tuwe na mfalme kama mataifa mengine, wakati Mungu alitaka yeye ndio awe mfalme wao. Sema tunataka tuwe kama Mungu. Akamwambia Samueli, wape, sio wewe waliyekukataa, wamenikataa mimi. Habari mbaya, huyo chumba kavunjika. Yes, kijana wangu akasema baba, nimekosea nini? Nasema kijana wangu, ni yale maandiko na maombi. Yeah. Yale maandiko. Sema no problem. Kijana wangu sema baba, kwani? Sema no. Yaani kijana akaanza kujifeel au nakosea, au kuombea, sitaki kumwombea mtu, au sitaki maandiko. Ni kama vile yani, au labda nakosea maandiko baba. Baba nimekosea nini? Sema kijana wangu, maandiko yako yale na maombi. Itakiwa umwambie, there's no one like you. I can swim from one side of Lake Victoria to the other side just to bring you an ice cream. My Lini, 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 nani, Lini, nani, eh? Leni, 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 my Leni, I can swim from one side of Lake Victoria to the other just to bring you an ice cream. Anasema yeye anaweza kuogelea akiwa ana ice cream mkononi na haitalowana kutoka, yes, haitayeyuka. Anaweza akaanza kuogelea kutoka pale Mwanza akiwa anaitafuta Bukoba pale, ana ice cream, atapiga mbizi, ila ice cream haitayeyuka. Anakwambia haiyeyuki, haingii maji. Atafika Bukoba, atakukabidhi ice cream, ukisha ila anakuwao, anakuchumu, afu anakwambia bye, anaanza na kuogelea tena kurudi Mwanza. Yeye anaweza, he can swim from one side of Lake Victoria to the other just to bring you an ice cream, an ice cream, an ice cream. Kwambia, I love you so much. I love you so much, baby. You are my Lynn, you're my everything. You are my everything. You see, some girls were created. You were manufactured. Tangu dunia iumbwe, hapajawahi kutokea binti kama wewe. Truth has to be said. I have to tell you the truth. You are my queen, the queen of my kingdom. You are my everything. You are my joy, my strength, my comfort. You're my everything. You comfort me with your presence. I love your smile. When you smile, I smell life. I smell life. Lakini akipigwa na Zaburi 23 anakwazika.